Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Mamlaka za kiutendaji katika ufalme wa Mungu.
The authority which are operational in the kingdom of heaven.
Kwanza, ufalme wa Mungu unaongozwa kwa kanuni.
First, the kingdom of God is led by principles.
Ufalme wa Mungu unaongozwa kwa kanuni.
The kingdom of God is led by principles.
Kujua kanuni ni kujua ufalme wa Mungu.
To know principles is knowing the kingdom of God.
Lakini namba mbili, hakuna namna utasema mbingu imekutetea
But the second, there is no way you can say that heaven has do
kama moja kati ya mamlaka hizi
if one of these authorities is not involved.
hazijahusika. Na jambo la tatu, fundisho hili ni fundisho la msingi kwa kila anayeamini.
The third, this is a teaching of foundation for any believer.
Fundisho la mamlaka
The teaching of authority, teaching about operation.
za kiutendaji ni fundisho la msingi. Wakristo wengi tunazijua
Many Christians know, we know this by only saying,
kwa kutaja tu, ila si katika utendaji.
but not knowing in application.
Si katika utendaji.
Not in application.
Kwa maana nyingine, tumekuwa na silaha
In other words, we have been having weapons without knowing
bila kujua namna gani ya kuzitumia hizo silaha.
how to use the weapons.
Silaha hizo ni zipi?
And what are these weapons?
Silaha hiyo ni jina la Yesu.
The weapon is the name of Jesus.
Jina la Yesu, damu ya Yesu,
The name of Jesus. The precious blood of Jesus.
upako wa Roho Mtakatifu, na mwisho kabisa ni neno la Mungu.
The anointing of Holy Spirit. And finally is the word of
Kila unapoita jina la Yesu unamuita Mungu mwenye nguvu.
Whenever you call the name of Jesus, you invite God who is mighty.
Isaya pia anasema ataitwa Baba wa milele.
Isaiah, when he says, he'll be called the everlasting Father.
Kwa hiyo kila unapoita jina la Yesu
So whenever you call the name of Jesus, you are calling the Father everlasting.
unamuita Baba wa milele. Kila unapotaja jina la Yesu,
Every time you mention the name of Jesus, the scripture is saying,
maandiko yanasema ataitwa mfalme wa amani.
will be called the Prince of Peace.
Kwa hiyo popote unapoliita jina la Yesu, maana yake unamuita mfalme wa amani.
Whenever you call the name of Jesus, you are calling the King of Peace.
Lakini pia anasema na utawala wake hautakuwa na mwisho.
Also, he says, in his government there shall be no end.
Popote unapoliita jina la Yesu
Wherever you are calling the name of Jesus, you are calling the everlasting government.
unaita utawala usio na mwisho. Na mwisho kabisa unaita haki, unaita na hukumu.
And finally, you are calling the judgment and justice.
Haya ni mambo saba yaliyo nyuma ya jina la Yesu kiutendaji.
These are 7 points that are behind the name of Jesus. In terms of operations,
Ili jina la Yesu ukilitaja lilete matokeo,
for the name of Jesus to have effect,
kanuni mbili lazima zihusishwe.
2 principles are involved.
Lazima utaje jina la Yesu kwa imani,
You must mention the name of Jesus with faith.
na ulitaje jina la Yesu
And when you call the name of Jesus,
kwa msukumo wa Roho Mtakatifu.
with the push of the Holy Spirit, operations, the name of Jesus, it has operations, it carries salvation.
Kiutendaji, jina la Yesu limebeba kazi kuu nne. Limebeba wokovu. Wokovu.
Salvation.
Namba mbili, jina la Yesu kiutendaji limebeba uponyaji.
The second, the name of Jesus, in terms of its operations, it carries healing.
Jambo la tatu, jina la Yesu kiutendaji
The third point, the name of Jesus, in terms of operations, it carries not only healing, to be delivered.
limebeba si tu uponyaji, kufunguliwa. Namba nne, jina la Yesu kiutendaji limebeba Kubarikiwa.
And fourth, the name of Jesus, in terms of operations, it carries To be blessed.
Sasa leo nataka nichambue kuanzia wokovu
So today, I want us to analyze from through.
mpaka kubarikiwa. Tunaanza na wokovu.
We start with salvation.
Jina la Yesu katika kuleta wokovu.
Name of Jesus in bringing salvation.
Kuna maandiko machache nataka uone.
There are a few scriptures I want you to see.
Lakini kabla ya hapo sikiliza haya.
But before there, just listen.
Huu ndio ufunguo wa kwanza wa muhimu.
This is the first key.
Wa muhimu.
Very important key.
Na ndio maana jina la Yesu linaambatanishwa
And that's why the name of Jesus is connected with the key.
na huo ufunguo. Wokovu.
Salvation.
Wokovu.
Salvation.
Kanisa la kwanza lilikuwa na kazi moja tu,
The first church had only one work:
kumshuhudia Yesu.
to testify Jesus.
Unajua Yesu alipoondoka,
You know, when Jesus left,
Petro na mitume wengine
Peter and other apostles,
hawakuwa na kazi nyingine
they did not have another job
zaidi ya kushuhudia Yesu aliyekuja ndiye.
than testifying Jesus who came is the one.
Huu ndio uliokuwa ufunuo wa kanisa la kwanza.
That was the revelation of the first church.
Huu ndio uliokuwa ufunuo
This was the revelation of the first church,
wa kanisa la kwanza, kushuhudia ya kwamba Yesu ndiye.
to testify that Jesus is.
Katika ufalme huu wa Mungu
In this kingdom of God,
hakuna kitu mtu anaweza kujivunia.
there's nothing someone can be proud of.
Msingi wa kila kitu kwenye ufalme huu
The foundation for everything in this kingdom, not another thing, but knowing Jesus.
si kitu kingine, ni kumjua Yesu. Huu ndio msingi wa kwanza.
This is the first revelation.
Huwezi kujivunia unabii ulionao.
You cannot be proud of the prophecy you have.
Huwezi kujivunia upako ulionao.
You can't be proud of the anointing you have.
Kitu pekee ambacho mtu anaweza kujivunia
The only thing that you can be proud of
ni kule kumtambua Yesu.
is that discovering Jesus.
Kwa sababu kule kumtambua ndiko utakapofunua mambo mengine mbele.
Because knowing Jesus is going to reveal a lot of other things.
Sasa jina la Yesu kibibilia lina kazi kuu nne.
So the name of Jesus, biblically speaking, it has four main functions.
Cha kwanza nimekuambia ni kuleta wokovu.
The first I told you is to bring salvation.
Angalia maandiko machache.
Let's have a few scriptures.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
The book of Acts of Apostles,
sura ya 4
chapter 4,
ule mstari wa 11
11th point.
na kuendelea mpaka wa 12, soma hapo.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu
Ndiyo. Wala hakuna wokovu
katika mwingine awaye yote,
katika mwingine awaye yeyote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Hakuna jina jingine chini ya jua. Rudia.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Angalia maandiko yanasema hakuna jina jingine
Look at the scripture. There is no other name that which is given to us
tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo
through which you can be saved except the name of Jesus.
ila jina la Yesu. Kwa hiyo tutakubaliana mimi na wewe kwamba ni kwa njia ya jina la Yesu msingi wa wokovu
So we agree together that through the name of Jesus, the foundation of all salvation.
unajengwa. Warumi sura ya 19 maandiko yanasema
Romans chapter 9:10.
kwa sababu ukimkiri Yesu
Because if you confess Jesus by your own mouth
kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako
and believe in your heart
ya kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo
that Jesus raised Jesus from the dead, you shall be saved.
katika wafu, utaokoka. Kumbuka ninazungumza
Remember I talk
kwa habari ya nguvu iliyo katika jina la Yesu kiutendaji.
about the power behind the name of Jesus.
Na nguvu ya kwanza kiutendaji ni wokovu.
And the first operational power is salvation.
Yaani hakuna mtu atakayeweza kuingia katika fezi ya wokovu
This means no one can get into salvation
nje ya kumkiri Yesu Kristo.
in Christ Jesus.
Yeyote anayetaka kupokea kipawa cha wokovu,
Whoever wants to receive the gift of salvation, the grace of salvation, he must, this person must, it comes to the first level of confessing Jesus as the Lord and the Savior, and believe in your heart that this man Died and was raised for your life.
neema ya wokovu, ni lazima huyo mtu lazima afike kwenye kiwango cha kwanza cha kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kuamini moyoni mwake ya kwamba mwanaume huyu alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yake. Hakuna namna utafikia kiwango kingine.
There is no other way you can come this level.
Msingi wa kwanza ni kusimama mbele za watu, kusimama mbele ya waliokuzunguka, wakikucheka na wakucheke, wakikudharau na wakudharau, lakini unasema nimeamua, ninamkiri Yesu Kristo.
The first foundation is to stand before people, before those around you. They laughed at you, despite you, but you have decided, I confess Jesus the kingdom.
Maandiko yanasema tangu siku za Yesu habari njema zinahubiriwa.
From the time of John, good news are preached.
Habari njema ni zipi?
What are these good news?
Ni habari za wokovu, ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukutakasa.
The news of salvation. Jesus came for you, to save you, to announce you, to sanctify you.
Ukimwamini ndani yako, ukaliamini jina lake.
If you believe him, you believe his name.
Haya bakatosia.
Here.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume
In the Acts of Apostles,
sura ya 36 mpaka 42,
chapter 36,
maandiko yanatuonyesha injili ya kwanza
first gospel of Peter, Acts chapter 3, from verse 36.
ya Petro. Hebu soma.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Ndio.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia haya, sikiliza, maandiko yanasema waliposikia habari za Yesu
The Bible says,
wakamwambia Petro na
wakamwambia Petro
they said to Peter,
mitume wengine,
na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa wokovu sahihi
and now, salvation, the right salvation,
umefungamanishwa katika hatua nne.
is connected to 4 steps.
Hatua ya kwanza inaitwa kumkiri Yesu Kristo
The first step is called to confess Jesus Christ as the Lord and Savior of your life.
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatua ya pili ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The second step is to receive the gift of Holy Spirit or the baptism of Holy Spirit.
Hatua ya tatu inayothibitisha wokovu
The third step, which confirms salvation
au imani ya Kristo ndani ya mtu ni ubatizo sahihi
or the faith of Christ in somebody, is the right baptism, the right biblical baptism.
wa kibibilia. Hapa nazungumzia habari ya ubatizo sahihi wa kibibilia.
I'm talking about baptism, the right baptism, biblical.
Tutaona.
We shall see that.
Jambo la nne ni kudumu
The fourth step is to be consistent in the teaching of the apostles.
katika fundisho la mitume. Kama umepita stage hizi nne,
If you have come across all these 4 steps, you have all the reasons to say, I have received the gift of salvation.
una kila sababu ya kusema mimi nimepokea neema ya wokovu. Nne, mkiri Yesu Kristo, pokea Roho Mtakatifu, kubali ubatizo sahihi wa kibibilia.
4, confess Jesus Christ, receive Holy Spirit, take the right biblical baptism, and 4,
Na nne, kubali kudumu katika fundisho
be there to be consistent in the teaching of the apostles.
la mitume. Why you need salvation?
Why salvation?
Namba moja, wokovu ndio utakao kufanya kuwa mtu mwingine.
The first point, salvation that will make you, will transform your life.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Second book of Corinthians, chapter, behold, when if one in Christ has become a new creation, behold, the past has gone.
Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kuna mambo hutakaa uweze kuyaacha
There are things you cannot stop until you accept to be born again.
mpaka umekubali wokovu na kufanyika mtu mwingine. Kuna makundi haya mawili.
And to be transformed, there are two things.
Kundi la kwanza, haijalishi unajiona mchafu kiasi gani,
The first group, no matter how you see yourself filthy,
unajiona mchafu kiasi gani, usiyeweza kusimama mbele za watu,
no matter how you consider yourself filthy, that you are worth to stand before people, no matter how filthy you look at yourself,
yani haijalishi unajiona mchafu kiasi gani, wachafu wote,
all those people were filthy.
neema itakayowabadilisha
The grace to transform is Jesus Christ alone.
ni Yesu Kristo peke yake. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mwana mpotevu, aliteseka akafika mahali akala na nguruwe, alitapanya mali zake kwa ukahaba,
He suffered. It came a point he shared with swine. He took all his money in fornication.
lakini akasema nitarudi kwa baba yangu,
He said, I shall go back to my father.
yamkini sifai
Although I'm not worthy even to be his servant,
hata kuwa mtoto wake, anifanye tu, anitengeneze, anifanye hata kijakazi.
he just want to go back to be created, just to make me, even if maybe make me a servant.
Lakini wokovu unaangalia walio wachafu
But salvation is need people who are filthy
na kuwasafisha na kuwabadilisha na kuwa watu wengine.
and to sanctify them and change them and make them new people.
Maandiko anasema baba yake alipokumuona kwa mbali akasema, hapana, hapana, mvueni mavazi, mvueni mavazi.
The scriptures say when his father saw him from afar, he said, no, take off his garments. Take off his garments.
Unataka kuwa mtu mwingine?
Do you want to become another person?
Kuna vitu utakaa uweze kuviacha
There are things you cannot drop until
mpaka umekutana na neema,
you encounter the grace of salvation.
neema ya wokovu. Kuna watu wanatamani kuacha sigara,
Some people want to stop smoking.
kuna watu wanatamani kuacha uzinzi, kuna watu wanatamani kuacha uasherati, kuna watu wanatamani kuacha vitu vingi, lakini wanajikuta hawawezi kuacha.
They want to stop fornication. Want to stop fornication. They want to stop a lot of things. But they cannot stop.
Kwa nini?
Why?
Bado hawajakutana na wokovu utakaowabadilisha na kuwa watu wengine.
They have not encountered salvation that will transform them and make them new people.
Maandiko anasema, tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
The scripture is saying, behold, it become anyone in Christ is a new creation.
Kwa hiyo wote anayeona maisha yake ni machafu,
So whoever considers himself filthy,
ninaomba unitazame, yeyote anayeona maisha yake ni machafu, hayo maisha anayoyaishi ni machafu, hao ndio wokovu unawataka.
if you see your life is filthy, that life that you live is not worth. So salvation, God wants such.
Mungu anawataka hao walio makahaba, anawataka walio walevi, anawataka walio wabaya, anawataka wasiofaa, anawataka, anawaita waje kwake.
God wants such. The prostitutes, the drunkards, the wicked people, call them.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Makahaba wanakimbilia msalaba, wanaokolewa.
The prostitutes are running to the cross. They are saved.
Walevi wanakimbilia msalaba, wanaokolewa.
Drunkards call the cross. They are saved.
Wapunga pepo wanakimbilia msalaba, wanaokolewa.
Oh yes, they are saved.
Maana hakuna wokovu
Because no salvation in any other name except Christ.
isipokuwa Kristo. Ni kweli jana nilikuambia uongo, tulikuwa tunaiba wote, tulikuwa tunasema uongo wote, lakini tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Yesterday I lied. We were sitting together. We were gossiping. But it has been anyone in Christ is a new creation. The old has gone.
Mashara bakatoria basia.
Amen. Amen. Jesus.
Huyu hakumbuki makosa, anasema nitakusamehe.
Celebrate Jesus. Celebrate him.
Listen to me, anasema nitakusamehe makosa yako yote, nitakuondolea vifungo vyako vyote, na mimi ni Bwana nikusamehaye kwa sababu zangu.
Celebrate him. He says, I forgive you all your mistakes. I remove all your bondages. And I'm the Lord who forgive you for my own reason.
Na anasema kwa sababu zangu mwenyewe, na anasema wala dhambi zako sitazikumbuka.
For my own. Because my own reason. He says, your sins shall be remembered.
Shout a great hallelujah.
Hallelujah. No.
Ukikubali kumrudia Yesu, haijalishi una dhambi chafu kiasi gani, watabaki na historia tu, lakini Yesu atakuwa amekubadilisha.
If you receive to come to Jesus, no matter how sinful you are, they remain the history. But Jesus has transformed you.
Maana maandiko yanasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mimi Mungu nitazibadilisha na kuwa nyeupe kuliko sufu.
The scripture says, your sins, although your sins are red like scarlet, I, God, shall wash them to become whiter than snow.
Hiyo ni aina ya kwanza.
That is the first.
Lakini kuna wale ambao ni wenye haki.
There are those who are justified.
Haijalishi we ni mwenye haki kiasi gani, unapaswa kufanyika kuwa mtu mwingine.
Regardless how justified you are, you are supposed to be made another person.
Mkumbuke Sauli alijiona mwenye haki.
Remember, Saul was so justified.
Alikuwa anachukua hadi barua, anaenda kuwaua watu wa njia hii,
He took even the certificate. He goes to persecute the church.
wote waliokuwa wanamhubiri Yesu.
People were preaching.
Siku moja akiwa anaenda Dameski, maandiko ananionyesha namna ambavyo alikutana na Yesu mzima mzima, na Yesu akamwambia, mimi ni Yesu unayeniuzi.
One day he was going to Damascus. The Bible is showing how he encountered Jesus. Jesus told him, I am Jesus whom you are persecuting.
Sauli alikuwa anajiona mwenye haki,
Saul considered himself right.
lakini hakujua anatakiwa abadilishwe
Did not know he was supposed to be transformed to be a new person.
awe mtu mwingine. Kuna mtu umekaa hapa, yamkini unajiona mwenye haki, unajiona uko sawa kabisa, kumbe unahitaji wokovu ili ujeuzwe uwe mtu mwingine.
Someone is here. You think you are justified. You think you are right. You don't. You need salvation so that to be transformed to become a new person.
Lakini pia kamuulize Kornelio aliyekuwa mchaji wa Mungu akitoa sadaka kwa watu, akijitoa kwa Mungu kwa nguvu zake.
But also ask Cornelius, who was A fearing God, who was God-fearing. He gave offering, gave to God.
Huwa anakaa na tafakari, nani angemhubiria Sauli akamuelewa?
I sometimes meditate. Who could preach to Saul to understand?
Nani angemhubiria Kornelio akamuelewa?
Who could preach Cornelius? He could understand.
Jibu ni hakuna.
There is no answer there.
Maana Yesu alishakuja, hawakusikia.
Because Jesus came, they did not hear.
Mitume walishahubiri, hawakusikia.
The apostles preached, they did not get them.
Ilimlazimu Yesu
It was important for Jesus.
mwenyewe kumtokea Kornelio, kumtokea Sauli na kumwambia Sauli, sikiliza Bwana, wewe unaniuzi.
It forced Jesus to appear to appear to Cornelius, to appear to Saul, and tell them, Saul, listen, my friend, you are persecuting me.
Sauli unaniuzi, jeuka kwangu unaniuzi.
So you are persecuting me. You are persecuting me.
Ili mlazimu Yesu amtokee.
It was important for Jesus to appear.
Sasa unisikilize, usingoje Yesu akutokee leo.
Now listen. Don't wait for Jesus to appear to you.
Yesu ametusimamisha sisi
Jesus has established us so as you listen to us.
ili utusikilize. Usingoje malaika akutokee leo.
Don't wait angels.
Yesu ametusimamisha sisi ili utusikilize.
Jesus brought us so as you listen.
Unaweza ukawa mahali ukafikiri tayari una wokovu, kutoa kwako sadaka bado hakuja kuqualify wewe kupokea wokovu.
You can be in a place you think you have salvation. You are giving offering. Does not qualify you yet to receive salvation.
Maandiko yanasema Kornelio akamwambia Petro, tuko hapa mimi na nyumba yangu yote, tuambie chochote.
The Bible is saying, Cornelius told Peter, we are here. I, my household. Tell us anything.
Biblia inasema Petro akamhubiria Kornelio habari za Yesu, na alipokuwa akinena wakajazwa Roho Mtakatifu.
The Bible is saying, Peter preached to Cornelius the news of Jesus. And when it was saying, they were filled with the Holy Spirit.
Na si tu wakajazwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema wakabatizwa na kanisa likaanza.
Not only filled with the Holy Spirit, the scripture is saying they were baptized and the church started.
Maanake ni nini?
What it means,
Haijalishi unajiona mwenye haki kiasi gani, unahitaji wokovu ili kubadilishwa na kuwa mtu mwingine.
no matter how you consider yourself justified, you need salvation in order to be transformed, to become a new person.
Haijalishi unajiona mwenye haki kiasi gani, unahitaji wokovu.
No matter how much you consider yourself justified, you need salvation. You need salvation to be transformed, to become a new person.
Unahitaji wokovu kubadilishwa na kuwa mtu mwingine. Kwa nini watu wanataka wokovu?
Why people need salvation?
Jambo la pili ni kwa njia ya wokovu unapata uthamani.
The second point is through salvation, you get value.
Uthamani.
You are valued.
Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, maandiko yanaweka wazi.
Revelations chapter 5, verse 9 up to 10.
Anasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila,
They say that he bought people, he bought God people of every nation, people of every tribe.
watu wa kila taifa, akawafanya wafalme na makuhani, na hao wanamiliki juu ya nchi.
He made them kings and the priests, and these people reign on the earth.
Naomba unitazame usoni. Ni kwa njia ya wokovu uthamani unaopokea, unafanyika kuwa mwana wa Mungu na unahesabiwa haki kwa njia ya imani.
It's through salvation, value, you receive value. You are made to become the child of God, and you are considered justified through faith.
Kwa nini unahitaji wokovu?
Why do you need salvation?
Namba 3, wokovu ndio usalama wa sasa
Third point, salvation is your security at the present time and in the future.
na wa baadaye. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika mwana wa pendo lake.
Colossians chapter 1, the scripture says, and he saved us from the power of darkness and conveyed us and it made us enter in the kingdom of the love of his Son.
Wokovu ndio usalama wa sasa na wa baadaye.
Salvation is present and also the future.
Kama haujapokea neema ya wokovu,
If you have not received the gift of salvation,
nitazame usoni, maana yake haupo salama sasa, lakini pia haupo salama baadaye.
that means you are not safe now. You are not safe when safe in future.
Namna gani sasa?
How?
Maandiko anasema mtu anapookoka anapokea haki ya kufanyika mboni ya jicho la Bwana.
The scriptures say when someone is born again, he receives a right to become the people of God's eye.
Na maandiko yanasema atakayewagusa anawagusa mboni ya jicho la Mungu.
The scriptures say, and whoever touches, touches the people of the eye of God.
Naomba unitazame usoni. Usicheze na mtu
Don't joke with a man who is accomplished.
aliyekamilishwa katika wokovu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
Ni mara ya ngapi kuja Ana?
Hii ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa na changamoto ya uzazi, lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ameniponya.
Kumbuka huyu hajakutana na evangelist uso kwa uso.
Sijakutana naye uso kwa uso, kwa imani
Remember the
Kupitia YouTube.
Kupitia YouTube, na mimi naendelea mpaka leo kupitia mchungaji.
Unafuatilia kupitia YouTube.
Nafuatilia mafundisho ya YouTube.
Si umshangilie Yesu aliye hai. My God.
Nilikuwa na uvimbe. Na niliweza kuzika watoto wangu watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Naitwa Getruda James, natokea Kibaha. Namshukuru Mungu amemfungua mume wangu kuanzia mwezi wa pili mpaka hii leo hajanywa pombe.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Toka nimekaa
Yuko wapi mume wako?
zaidi ya miaka 10 mume wangu alikuwa anateswa na pepo la ulevi.
Anakunywa pombe.
Ila toka nilipofunguliwa madhabahu ya kule juu mwezi wa pili mpaka leo hajapata kiu ya pombe. Kuna siku nilipita kwenye baa nikamwambia, da, ningekuwa na hela tungeingia huku.
Hebu tuambie
Akaniambia ushindwe wewe shetani.
Shangilia Yesu kwa makofi. Na wewe ulikuwa unamwambia huku unamjaribu?
Nilikuwa namjaribu tu, akaniambia sitaki kusikia tena habari ya kule.
My God, my Lord.
Mwezi wa pili baada ya kufunguliwa mke wangu. Kabla, yani wiki moja kabla, ni wiki nzima nilikuwa nakunywa pombe bila kula. Asubuhi ilipofika, nilimwahidi kama nitakuja kanisani, lakini fika asubuhi nikashindwa.
Ndio.
Yaani kabisa nikashindwa, najisikia vibaya kwa sababu karibu wiki nzima sijakula na ninakunywa pombe.
Uzito.
Kwa hiyo asubuhi nikawa nimeshindwa. Mke wangu alipambana na mimi sana. Mpaka ikafikia hatua tukataka kugombana, baadaye nikaamka kwa hasira. Sema ngoja nimridhishe niende.
Niende tu.
Niende tu. Lakini namshukuru Mungu nilikuja kanisani bado nimelewa. Mpaka natoka jioni nilikuwa najisikia, lakini namshukuru Mungu kuanzia pale sijasikia hamu ya pombe tena.
Ile hamu imeondoka.
Na wala sitamani tena.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Watu wengi hawajui nguvu iliyo katika jina la Yesu. The name of Jesus Christ is very powerful. The name of Jesus. Can you see this chair? Si mnakiona hichi kiti? Si mnakiona? It is just a normal chair. It is just a normal chair. I can sit here. Nothing is wrong with this chair, right? Lakini hichi kiti ndani ya dakika 5 kinaweza kawa sio kiti cha kawaida when Jesus Christ is involved. Nguvu za Mungu zipo zinafanya kazi. Father, in the name of Jesus, this is just a normal chair under your power, so you can prove you are the Lord, blessed and Savior. Joker, come and sit here. Come. Okay. That's a normal chair. But when the power is involved, when the power is involved, ooh, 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 Jesus. Ooh. I don't know if you can see. Come. Jesus. Come out. Roho ya mapoza iondoke tangu sasa. Come out, you spirit of delay. Get out. Come on. Come.
Huduma ya RGCM yaani maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala.
Daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.